Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwaka 2022 vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya viliripoti kwamba mke wa Alikiba anaitaka talaka kutoka kwa mume wake Alikiba. Hataki kuendelea na ndoa yake yeye na Alikiba kwa kuwa anaona kuna vitu fulani ambavyo kwake havijampendeza katika ndoa hiyo. Kwa hivyo anataka kuweza kuachana na mmewe, baba watoto wake wawili, na badala yake aweze kuendelea na maisha yake. Kupitia taarifa hizo za vyombo vya habari kutoka nchini Kenya, kwa Tanzania pia ilikuwa ni habari kubwa, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kwamba ndoa ya Alikiba inaweza kuingia gundu namna hii, na labda Alikiba anaweza kafika kuachana na mke wake huyu, kwa kuwa watu wengi wanaamini Alikiba ni mtu ambaye ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye hekima. Kwa hiyo ndoa yake ilikuwa ni ndoa ambayo kila mmoja alikuwa anaitabiria mambo makubwa, na pia mke wake hakuonekana kuwa mwenye mambo mengi. Kwa hiyo watu wengi waliamini kwamba ndoa ya Alikiba itastahimili na itakuwa ni ndoa ya kuigwa na mastaa na watu wengine mbalimbali. Lakini baada ya taarifa hizo kutoka nchini Kenya, watu walijaribu kufuatilia kuweza kupata ukweli, lakini habari zikawa zimegonga mwamba, kwa kuwa kama unavyojua Alikiba ni mtu mwenye lifestyle ya private katika mambo yake ya kifamilia. Kwa hiyo watu walipata ugumu wa kujua ukweli wa mambo kati ya ndoa ya Alikiba na mkewe Amina Khalif. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Amina ameamua kuvunja ukimya na kuongea yote katika ukweli wa mambo kwamba yeye kwa sasa anataka nini na yeye yuko anaishi vipi kwa sasa na kipi kinachosababisha yeye kuitaka talaka kutoka kwa Alikiba. Mke wa Alikiba Amina amesema kwamba hataki tena kuendelea na ndoa hiyo yeye na Alikiba, na kwa kweli anaiomba talaka yake, anaomba Alikiba aweze kumpa talaka na kwenda mbali kwamba Alikiba anashindwa kusign talaka, huku akioji kwa nini unashindwa kusign talaka ya kuniweka huru wakati wewe unaendelea na mambo yako. Nataka nikusomee kile ambacho mke wa Alikiba ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Mke wa Alikiba Amina Khalif ambaye Instagram anatumia Ailena Lora ameandika namna hii: nimeona kuna haja ya kuaddress, nadhani hii inaenda kuwa too much. Nimechoka na kudharaulishwa hadharani huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu. Nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, unyanyasaji na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipa talaka, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. Katika jina la kulinda brand yako, kama unavyosemaga, nadhani kwa sasa nakuomba sign ile karatasi ili nipate talaka yangu, kila mmoja aendelee kwa uhuru. Asante. Hivyo ndivyo alivyoandika mke wa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nirudie ujumbe wa mke wa Alikiba uweze kusikiliza vizuri. Narudia ujumbe wa Amina alioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani kama utakuwa chap unaweza kuondoka kwenye video hii baada ya kunisikiliza, utaenda kutazama mwenyewe ili uweze kuhakikisha. Ameandika hivi: nimeona kuna haja ya kuaddress, nadhani hii inaenda kuwa too much, inaenda kuwa inapita kipimo. Nimechoka na kudharaulishwa hadharani huku watu wakiwa hawaelewi ni hali gani iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu. Nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, unyanyasaji na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia talaka yangu, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. Katika jina la kulinda brand yako kama unavyosemaga. Sasa hivi na kuomba sign ile karatasi ili nipate talaka yangu, kila mmoja aendelee kuwa huru. Asante. Hivyo ndivyo alivyoandika mke wa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ili limekuja ni baada ya picha na videos zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Nadhani watu tunaona the way Alikiba anavyojiachia na mtoto mzuri Nifa. So kinachoendelea katika hizi videos na picha, mke wa Alikiba yeye anakinukuu kama dharau, na ndio maana akasema kwamba nadharaulishwa hadharani, na anasema kwamba Alikiba anashindwa kusign na kuzidi kumfunga kwa kivuli cha kwamba yeye ni mke wa mtu, huku akiwa huru na yeye kufanya mambo mengine, labda kuwa na mahusiano wake mengine na mambo mengine kadha kadha. Nadhani wale ambao wanajua sana sheria za Kiislamu watakuwa wamemwelewa mke wa Alikiba anamaanisha kitu gani pindi anapomwambia Alikiba aweze kusign talaka ili yeye awe huru na yeye aweze kuendelea na maisha yake na mambo yake mengine. Ni kombe niwekee comment yako, umepokea vipi ujumbe wa mke wa Alikiba na ulivyosikiliza yale ambayo amezungumza humo ndani na the way wewe ulivyoiona ndoa ya Alikiba na mke wake. Unadhani Alikiba kafeli katika kufika na mke wake huku? Aidha kuna kitu gani ambacho wewe unaweza kuishauri ndoa hii ya Alikiba na Amina? Nikuombe nione comment yako, lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,